Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaona ni kitu kipya, sio hivyo? Kawaida unaposimama kwenye madhabahu lazima mke wako ama mama yako ama anapasha kusindikize kwenye madhabahu. Haleluya. Kwa sababu watu wengi wanafikiria katika kusimama hapa ni mchezo, lakini ni vita kubwa. Haleluya.
Amen.
Basi bila kukawia, acha sasa ni tena mpatia tu mama nafasi. Najua alikuwa bado hajakaribishwa. Tulikuwa naye tena hapa Friday. Tulikuwa katika programu zetu za katikati ya wiki pamoja, na kweli tuliona mkono wa Kristo hapa. Hapa kulikuwa utukufu mkali sana.
Amen.
Bahati mbaya tu shetani alijaribu kufunga sauti, lakini tuko navyo. Haleluya. So acha nimpatie mama nafasi. Kwa wale hawamjui, ni mama yangu. Kwa wale wamewahi kumuona na wale hawajawahi kumuona, huyu ndio mzazi wangu. Haishi hapa, anaishi United States of America, na atatuambia mengi na hakukuja peke yake. Haleluya. Karibu sana mama kwa kuweza kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nawapenda kweli. Lakini ninaona kanisa imeshapunguka, watu wameenda wapi? Hizi ndo siku tunazo sasa. Ndio maana mnapaswa kupiga magoti kwa kuwa shetani anataka kunyang'anya makanisa. Lakini hatutakubali. Hatutaki kabisa, kwa kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa jina mimi naitwa Furaha, jina yangu ya nyumba ni Rose. Walikuwa wakiniita lakini sikuipendaga. Nilikuwa naikataa kabisa. Lakini wakati nilibatizwa nikapewa jina ya Furaha. Nikapenda ile jina sana kwa kuwa Mungu mwenyewe alinipa. Nilibatizwa ningali na miaka 12. Nikampokea Yesu Kristo kama Mwokozi wangu. Nikabatizwa kwa maji kwa Roho Mtakatifu. Na nikaendelea tangia nilikuwa na miaka 12 hadi leo naendelea kumtumikia Mungu kwa Roho Mtakatifu. Na ninamtukuza hata kama niliingia kwenye shida. Shida gani? Shetani akaniiba nzamu, nikaolewa mara 3. Hiyo ni shuhuda wangu. Wakati niliolewa mara ya kwanza, sikuolewa, ni giza linipata tu, ilikuwa kama jaribu. Nikapewa huyu kijana. Katika vita unapewa baraka, si vile? Mungu alikuwa anajua kwamba nitapewa mapasteri, nitapewa wainjilisti, nitapewa washemasi, na niko nao wote. Sasa nipewa huyu kijana. Kwa kweli huyu kijana alinisumbua katika mimba, lakini sikukuwa najua ni nini. Nilimzaa niko na miaka 14. 14 ndo nilizala huyu. Lakini nilipoenda akanikwepa, akanikataa, akakataa sitanyonya liziba yako. Akakataa kabisa na mpaka kapinga. Tukaona tutashurutisha, tukamwacha. Nikampatia mama kama ndo mzazi wake. Wakamfanyia dawa, akamnyonyesha. Na mimi nikabakia msichana, kwa kuwa sikuwa najua ni nini naendelea. Hata mtoto nilikuwa nashindwa kumlea wala nini, kwa kuwa sijui akili za 14, nilikuwa mdarasa la 6. Basi akaendelea na mama yangu, na anampenda mama kuliko mie. Naweza nikamuombe pesa hata nipa, lakini anazituma kule Kongo. Juu ni mama yake alimnyonyesha. Niwaambie wazazi, kunyonyesha ni mzuri, mtoto anakupenda. Basi nikapata huyo. Nilipokataliwa huko kwenye nilienda kwabo kwa jamaa ya Kibembe, nikaendelea tu kuishi na kusoma. Nikamaliza masomo, nikasoma. Huyu ni tate yangu huyo, tulikuwa tunaishi naye, ananijua mzuri, Salome, nampenda sana. Basi nilipokuwa hapo niliendelea vile kwa ujana, mwili ni dhaifu, nikaporomoka, nikaenda tena nataka kuolewa tu.
Nikaolewa tena Mubalambo, ule mdogo yake ya huyu anaitwa Ikuku. Lakini ule sikubeba mimba, nilipewa mali, nikapewa pete. Kwa kuwa Afrika hauwezi kufunga ndoa tena na ulishazalia kunyumba, ndio ilikuwa zamani. Lakini nikabakia kunyumba, nikapendwa na huyo kijana, nikapewa pete, nikaombewa na pasteri yangu nguru moja, akaniombea, akanibeba kwa huyo mwanaume. Nikaenda nikabakia pale, niko na miaka 15. Nikazaa mtoto Iku. Wakati nilimzaa nikaendelea na mume wangu mzuri, tukakaa tukakaa, lakini nikatengeneza maisha yangu. Nishapata Bwana, nikatengeneza. Nikaenda tena maombi, nikaingilia kuomba na kumtumikia Mungu nyumba kwa nyumba, kila mahali ninaenda kwa wamama, nazungumuza pale. Huyu sina habari, nishamwacha huko, na mimi naendelea na familia nyingine. Lakini baadaye nilipokuwa kule, aka nikaushuhuda na wapa na nitawasalimia. Nilipokuwa kule nikapewa mtoto wa pili mwingine mwenye wafata Ikuku, akakufa. Pale jaribu likaingia lizito tena. Bwana kaenda akaniacha, akaenda mpaka Canada. Nikabakia kunyumba, ninakuwa na miaka 16. Ile 16 baba akasema, sitaki uteseke, endelea kuikala kwangu, rudia huko, hata naenda wewe urudie tu. Lakini japo nilikuwa nayumbishwa hivyo, sikuweza kumwacha Mungu. Niliendelea tu kwenda kanisani. Nilikuwa nishatengwa makanisa, siwezi imba tena, siwezi fanya kitu. Juu nilifanya mabetizi ya, lakini nilikuwa tu nashikilia kuomba na kusoma neno kunyumba. Basi imani yangu ilikuwa na mategemeo tu. Basi nilipoendelea vile nikabakia hivyo, nikapata huyo mtoto akafariki, nikabakia miaka 17, mume wangu akaondoka kaenda Canada, akabakia kule, akaoa mwanamke mwingine wakaishi, na mimi nikapata bahati nikakuya huko kwa Etazini. Kule Etazini Mungu akanileta kule, kanipa na watoto wengine wanne nilikuja nao. Hawa wamesha kuja, kila mtu yuko kuvyake. Basi nikaendelea vile na maisha yangu ya usingo mpaka vile nilizala 16, 17, sikuzala mwingine mtoto. Nikakatala, siwezi olewa tena, nishachoka. Nikaendelea kutengeneza maisha sasa, nikabakia kuneno la Mungu, nikabakia kutumikia Mungu, nikabakia kusaidia wengine wanawake, kuwapa shuhuda za Yesu Kristo. Tunaendelea katika maombi hivyo hivyo, na nguvu zikarudia tena vile zilikuwa, na Mungu akasamehe. Hakuna dhambi yenye Mungu asamehe banduku. Kila dhambi unaifanya hakuna kenye asamehe yake ukikitengeneza. Basi nikaishi hivyo siku si ndogo, nikaendelea maisha yangu yote, nikapata mlango wa kwenda Tanzania. Nikapata dossier kule Kakuya, kuna mtu alinisaidia, iko literature kubwa, siwezi mpaka tukamate muda wote ndio naweza kubapatia hii testimony. Naenda kifupi kifupi tu ili mkanijue. Basi nilipoenda kule Tanzania nikabakia miaka 5 huko. Nikabaki huko nikimtumikia Mungu kweli. Msiogope kama mnasema mko wachache. Hata mkiwa watatu wawili mnaweza kujenga kanisa ya Bwana. Tulijenga kanisa na mama bibi ya pasteri mmoja wa Tanzania. Ni mwanamke huyo mmoja tu na mimi. Tulikuwa tunatembelea wengine wanawake, tunaenda tunawaangalia, tunaenda tunawasalimia na kuwaokoa. Walikuwa Tanzania kulikuwa matapikio ya dhambi. Buzinifu, bwizi bulikuwa bunayala kule wakati nilikuwa pale. Lakini tulijaribu kuingilia ingilia wamoja, wakaokolewa na manyumba zilikuwa zikibomolewa, tunawaombea wanarudia. Basi hakika wakati hiyo yote ilitendeka, nikaishi pale, nikapata madokima, nikakuya huku. Kufika huku nikapata kingine kiumbe Mungu alinipa. Rose, unaweza kusimama usalimie watu. Rose, simama usalimie kanisa. Hikyo ndio kiumbe kia tatu tena kia hapa Amerika huko. Nikasema siwezi kuishi tena peke yangu. Nikamwambia Mungu hapana, nateseka na maisha ya usingo, siwezi. Nataka mume. Nataka mtoto. Hili ndio kinywa nilienda kwa Mungu. Nataka mtoto wa kike.
Nilitamka wa kike. Sauti kakuye kasema, hey, Furaha, unataka wa kike na una bwana? Nitakupa mtoto wa kike na una bwana. Nikasema ulininyima, nipe tu kwa njia zozote unataka. Nikapendana na baba yake aule, nikampata huyo mtoto. Nikumupata poromosha tena nikatupa nje. Sikumtupa, lakini alikuwa na bibi mwingine. Sikuweza kuolewa na bwana mwenye na bibi mwingine. Nikapata usha nipatia mtoto Sefini, nenda. Akanipa kale kafie kangu, mnaona ako ndo kamoya. Na kako na binamu yake huyo mwenye hapo karibu pembeni yake. Huyo ndo wenye tulikuwa nabo tunakia salimia jamaa yangu hii. Nikie niwaone siku nyingi, kuona wajukuu yangu na kuona kanisa tena. Kwa kuwa nishafika ni mara hii ni mara tatu. Mara mbili niko humu mwa hii kanisa. Napenda Mungu, nampenda Mama Pasteri, nashukuru sana kwa kuwa ungali na nguvu za Yesu. Usichoke. Uendelee kuweka wengine wanamke moyo, wasimame. Wamama muinuke. Yesu alishakufa kwa ajili yetu. Hamutashindwa, msilale, muamshe wengine wa mama wanalala huko majumbani, wanaogopa. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tuko huru kufanya kazi ya Yesu. Msiogope, msimtumikie shetani. Mwambie mkamate pesa ili mwende mnahubiri. No, sema kamata hii, shika mkono. Nendo naangalia neno. Kamata neno Warumi 8 na mstari wa kwanza hadi 38 nasema wote waliokuwa katika Kristo Yesu hakuna condemnation. Hakuna. Msikubali mtu awaamie mtapigwa, mtafungwa, mtafanya nini. Beba hiyo neno, mtu akikufunga pale, mpatie hiyo neno, soma na kumuonyesha maandiko. Pelekeni maandiko mbele. Huyu ndiye Mungu tunaye. Mkishindwa, shetani atatunyang'anya kila kitu. Tusimame imara, tumtumikie Mungu. Na wapenda muendelee, msikufe moyo juu mko badogo. Mungu anapenda kanisa kidogo, ndo wale wako na roho yake na wanamtumikia kwa moyo. Muendelee kumtumikia na mkaze mwendo, safari iko karibu. Tutaacha hii dunia ya leo, tutapumzika mbinguni kwa Bwana. Basi hiyo ndio shuhuda zangu ninayo, na wapenda. Siku nyingine nitakuja kuwahubiri Bwana kipenda. Amen.
Asante sana, nashukuru sana. Unajua tunasemaga kwamba mimi huwa ninasema kwamba wale ambao walipata wazazi wana